Mbunge wa Muleba Kusini kupitia CCM Profesa Anna Tibaijuka amesema uongozi wa shule ya sekondari Johansson Model Girls utarejesha fedha za msaada walizopokea kutoka kwa mfanyabiashara James Rugemalila ili aweze kutoka gerezani. Profesa Tibaijuka amesema hayo kupitia kituo cha Azam TV. Amesema uongozi wa shule hiyo umekaa kikao na kuamua kurejesha fedha hizo walizopokea ili kumsaidia mtuhumiwa huyo anayekabiliwa na kesi ya uhujumu uchumi kutoka gerezani. Alipoulizwa kama fedha walizopewa msaada zilikuwa hazijatumika hadi sasa, Profesa Tibaijuka amesema licha ya fedha hizo kutumika kulipa deni la kujenga bweni la shule, lakini zitatafutwa na zitarejeshwa haraka iwezekanavyo. Hiyo ni taarifa ya kiongozi mbunge wa Muleba Kusini kupitia CCM Profesa Anna Tibaijuka asema kwamba watarejesha shilingi 1.6 bilioni za Kitanzania mgao wa Rugemalila ili ziweze kumpa nafasi kuweza kutoka nje. Na hii mara baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Amiri Jeshi Mkuu na mwenyekiti wa CCM Taifa kuongeza tena siku 7 kwa ajili ya wale ambao wamekumbwa na tatizo hilo kuweza kupata nafasi ya kuomba msamaha.
Sasa kwa kuwa Mheshimiwa Rais amesema kwamba kwa kuwa mchakato wa kimahakama unachukua muda mrefu, basi bora mtu akarudisha fedha pale zilipotoka, yani ukaweka status quo, ukarudisha status quo, basi kusudi ndugu yetu atoke jela. Kwa hiyo kamati ya swala hili wala sio langu binafsi, kwa sababu shule ni za fedha ni za shule, lakini mwenyekiti wangu mzee nani, katibu mkuu mstaafu Solomon Odunga na wazazi na mwenyekiti wao Dr. John Kiaruzi wamekaa kwenye kikao wakaamua kwamba fedha zirudi, na mimi kwa kweli nashukuru kwa msimamo huo, kwa sababu ndio msimamo wangu pia binafsi kwamba kama itasaidia kurejesha status quo kusudi jambo hili liende mbele, tunashukuru Mungu. Kwa hiyo ndio mantiki yake hiyo. Fedha zenyewe fedha zenyewe zilikwenda kulipa deni mkopo wa shule, tulijenga bweni kwa fedha hizo. Kwa hiyo yeye alichangia, wachangiaji wengi walikuwa wanatusaidia kuondokana na mkopo wa benki. Lakini sasa taasisi kama hii inapoamua kurejesha fedha, basi fedha zitatafutwa, zitarejeshwa. Kwa hiyo sasa manake ni uamuzi. Fedha zingekaaje kwenye benki wakati zitolewa kwa ajili ya kazi ya kusaidia wanafunzi? Bwana Rugemalila sijazungumza naye kwa sababu kama unavyojua bado hajatoka, yuko ndani. Na katika hili sasa sisi hapa mtu unatimiza wajibu wako kwamba huyu mtu kuweza kupata sharti mojawapo ilikuwa ni kwamba wajaribu kurudisha hizo fedha ambazo zimeleta utata. Sasa hapo uungwana, na tuseme kwamba maadili yenyewe ndiyo hayo, unarudisha fedha mezani kusudi ndugu yetu aweze kutoka. Sasa hili swala hiyo sio issue. Issue ni kwamba huyu mtu akiweza kurejesha zile fedha anapata uhuru wake kwa msamaha wa rais. Sasa msamaha wa rais unapotoka ni fursa adimu. Sasa fursa adimu hiyo ukiichezea utabaki kujuta mwenyewe. Kwa hiyo mimi nafikia kwamba sasa kwa upande wangu na upande wa shule, sisi tunashughulika na ule mchango tulioupokea, tunaurudisha mezani.
Wakati hayo yakijiri, siku moja baada ya Rais Magufuli kuongeza siku 7 kwa washtakiwa makosa ya uhujumu uchumi ambao pia hawajasalimisha maombi yao, mwandishi wa habari Eliki Kabendela anayekabiliwa na kesi hiyo katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu Dar es Salaam amejitokeza kuomba radhi. Ombi hilo limetolewa jana na wakili Jebra Kambole kwa niaba ya Kabendela baada ya mwandishi huyo kupandishwa tena kizimbani katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu Dar es Salaam kufuatia makosa matatu yanayomkabili. Mwandishi wa habari huyo alipandishwa kizimbani kwa madai ya kuongoza kundi la uhalifu kwa lengo la kupata faida au manufaa mengine, kutolipa kodi kwa mamlaka ya mapato Tanzania TRA ya zaidi ya shilingi milioni 173.2 na utakatishaji wa fedha kiasi cha shilingi zaidi ya shilingi milioni 173.24. Wakili Jebra alidai Kabendela amemwomba radhi Rais Magufuli akieleza kwamba kama katika utekelezaji wa majukumu yake ya wanahabari kuna eneo alifanya makosa au aliteleza, amsamehe ili awe huru. Aidha, wakili Jebra Kambole alisema Kabendela yuko tayari kufanya jambo lolote ili kulinda uhuru na usalama wake. Kabendela, mwandishi wa habari za Uchunguzi ndani na nje ya nchi alichukuliwa na jeshi la polisi nyumbani kwake Mbweni jijini Dar es Salaam Julai 26 mwaka huu kabla ya kufikishwa mahakamani. Katika kesi ya msingi, mshtakiwa anadaiwa katika siku tofauti kati ya Januari 2015 na Julai 2019 katika jiji la Dar es Salaam alitoa msaada katika genge la uhalifu kwa nia ya kujipatia faida. Katika shtaka la pili anadaiwa siku na mahali ambapo mshtakiwa bila kuwa na sababu za msingi kisheria alishindwa kulipa kodi ya shilingi 173.24 milioni ambayo ilitakiwa ilipwe kwa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. Katika shtaka la utakatishaji fedha katika Januari 2015 na Julai 2019 ndani ya jiji na mkoa wa Dar es Salaam, mshtakiwa alijipatia kiasi hicho cha shilingi 173.2 milioni. Wakati akizipokea alijua kuwa fedha hizo ni mazao ya makosa tangulizi ya kukwepa kodi na kujihusisha na genge la uhalifu. Asante kwa kuwa mwanafamilia mzuri. Mimi naitwa Salum Yasini. Kazi yako ni story na kazi yako kuzipata zote update ambazo zinatokea. Ciao.